Mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, karibu. Hii ni Bongo5 na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Miongoni mwa taarifa ambayo imeshika vichwa vya habari katika sekta ya michezo kwa leo ni kuhusu Feisal Salum Abdallah, kiungo wa kimataifa wa Tanzania lakini na klabu ya Young Africans, ambaye alikuwa na sakata lake la kuvunja mkataba kwa muda mrefu. Leo kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka mambo mengi akihojiwa na kituo fulani hivi cha television na kuweza kufunguka mambo mengi zaidi. Miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kuzungumza, sababu kubwa watu walitaka kufahamu ni sababu gani ambazo zimepelekea labda Feisal Salum mpaka kufikia hapa sasa hivi hatua hii hapa tunaona anataka kwenda kasi mara baada ya shauri lake kupelekwa katika kamati ya hadhi na kamati ya haki ya wachezaji kushindikana kwa mara ya kwanza, lakini akarudi tena kwa mara ya pili, shauri lake likatupiliwa mbali, lakini tunaona sasa hivi yeye na uongozi wake umeamua kwenda kasi, na kama unavyoona katika akaunti yake ya Instagram Feisal Salum aliweza kutoa namba kwa ajili ya kuweza kuchangiwa, lakini watu wengi waliweza kujiuliza labda ni sababu zipi ambazo zimempelekea Feisal Salum Abdallah kuweza kuvunja mkataba wake au kutaka kuachana na Young Africans. Katika mahojiano hayo Feisal ameweza kufunguka mambo mengi, lakini kubwa ameweza kusema kwamba ni manyanyaso ambayo amepitia kwa kipindi chote ambapo alikuwa anaitumikia klabu ya Young Africans, na akiweza kueleza kwa kiunaga ubaga ni sababu gani ambazo alikuwa anaambiwa. Anasema alikuwa anakutana na manyanyaso. Miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anakutana navyo ni kuambiwa kwamba yeye anauza mechi. Kama utakumbuka kuna mechi ambayo katolea mfano ilikuwa ya Kagera, lakini pia na ya Tanzania Prisons, ambayo katika mechi hiyo aliweza kumpa pasi Fiston Kalala Mayele, na Mayele alikosa na alikuwa katika eneo ambalo huenda angeweza kufunga, lakini kwa mujibu wa Fei kwamba kuna kiongozi ambaye alikuwa anasema au anamtuhumu, anamshutumu kwamba anahusishwa na kuuza mechi. Kwa hiyo kitu kama kile kilikuwa kinamuuma sana Feisal, na kuna mchezo mmoja ambao anasema alilia machozi, watu hawakujua analia nini, lakini ni kutokana na kashfa hiyo ambayo alikuwa anapewa na kiongozi huyo. Lakini pia anaeleza kwamba mama yake amekuwa ni mtu ambaye alikuwa wanamdharau, wanamwongelea maneno ya kejeli, lakini pia hata alipokuwa anaenda katika ofisi za GSM pale Salamanda, pia walikuwa wanamzungusha kwa masaa mengi, labda akafika asubuhi wanamweka pale mpaka jioni, wakitoka naye hapo wanampeleka pia kule Avic Town ambapo ipo club ya Young Africans. Kwa hiyo vitu kama hivyo vilikuwa vina mfanya Feisal kuona sio sawa, kwa sababu mamake ni mtu ambaye anamsimamia, lakini klabu yake ambaye anasema yeye ndio klabu ambayo anaipenda, alikuwa anaipambania kwa moyo wote, lakini viongozi au kiongozi wa Young Africans kwa maana rais hapo alikuwa amemtaja kwamba ni mtu ambaye alikuwa akimpa maneno ya kejeli kwa kusema kwamba wewe unauza mechi au unashutumiwa kuuza mechi, kwa hiyo utarudi kwenu bwana kule Pemba. Na amesema Feisal yeye ni Mtanzania. Sasa unakomwambia Mpemba manake ni kitu akipo sawa sawa kama unambagua. Lakini katika mkataba ambao alisaini wa miaka miwili ambayo walizungumza yeye na mamake, amesaini mkataba wa miaka mitatu, lakini wao walizungumza apewe mkataba wa miaka miwili na walikubaliana mkataba wa miaka miwili, na mpaka wanaenda kusaini Feisal anajua anasaini mkataba wa miaka miwili, lakini mamake anasema alimwambia saini mkataba wa miaka miwili, lakini kwa baadaye pale anasema kumbe alisainishwa mkataba wa miaka mitatu, kitu ambacho Feisal anaona akipo sawa. Lakini baada ya kugundua kuna makosa ambayo alifanyika, aliendelea kutumikia mkataba wake. Lakini anaeleza zaidi kwa maana kwamba kutoka kwa rais wa Yanga alikuwa anamtolea lugha ambazo za kejeli, kwa maana kama kusema hivyo utacheza soka kwenu huko Pemba, na vitu vingine vingi ambavyo wameweza kuzungumza kuhusiana na sababu hizo. Ni miongoni mwa sababu ambazo zimemfanya Feisal Salum Abdallah kuweza kutaka kuvunja mkataba, na ameulizwa kwamba kama yuko tayari kurudi Young Africans katika kipindi hichi ambacho bado Hersi Said yeye ni kiongozi au ni rais wa klabu ya Yanga. Amesema hawezi kurudi kama endapo itatokea labda Hersi yupo tayari sasa hivi kurudi katika klabu yake ambayo anaipenda kabisa. Manake anaeleza kwamba alikataa ofa ya Simba ambao walikuwa wanampa walimwahidi kumpa hela nyingi, lakini aliamua kuja Young Africans kutokana na mapenzi ambayo yupo nayo. Hayo ni sababu ambazo zimetokea kwa kiungo wa Young Africans lakini na nyota wa kimataifa Feisal Salum Abdallah katika interview ambayo amefanya mapema hii leo. Hii ni Bongo5, endelea kubaki hapa hapa uweze kupata update kali zote za kimichezo. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe.